Naomba ruhusa nikushukuru sana sasa. Hii nguo imefanya nikaonyeshwa chuki, dharau, lawama na hata matusi. Kuna wakati mi hujifungia na mwaga machozi. Mi ni binadamu, I also feel the pain. Siwezi kutendea unyama cause eventually hakuna kitu nitagain. Hata nifanye job vizuri ya ushukuru, unaendelea kuniblame. Remember mine is a calling, sifanyi sababu ya money ama fame. Why do you forget the many times I risk my life for you? Every time niko frontline ku make sure uko safe. Sijana usiku ulilala unono bila bukta. Kulinyesha mvua ya migurumo na radi, but nilikuwa nje sababu mimi ni ofisa. Sikatai, wengine wetu wabaya, hakuna soko huko sawazimu. Same to you, kuna wale utusumbua kila msimu. Trust me, give me the support niweze kuhudumu. Show me some love, cause mimi pia nina life na majukumu. Mengine tumwachie Maulana, ndiye mwenye hukumu. Una bahati huo unatetewa na human rights. Ikifika kwa rights zangu sijui mbona huwa wana left. Mimi siyo human or am I not worth it? Story ya binadamu kuuma dogi na kuwa headline, lakini hakuna blogger huandika hata nikiuawa, watasema I'm lying. Nimechoka. Msiniite beast. Imagine siku moja niamke niseme sifanyi kazi, business zote zianguke, hutaweza kutoa hata pesa kwa benki. Left, right and center kutajaa insecurity, utakosa mahali pa kuripoti. Wakili na jaji hawataendelea na kazi ndani ya koti. Ukitafuta justice utaipata wapi? Watababaika sana waliosema hawatishiki, wakisema shika huyo, sishiki, mweke ndani, simweki. Hiyo siku mtawacha matusi. Si mlisema shuleni nilipitia tu, sikupita, mkasema mnajua rights, mimi najua tu vita. Mungu alinipa roho ngumu, ndio maana huwa siteti. Mazingira duni, but nashukuru sana mi hupata riziki kuwashughulikia nyinyi hata kama hamridhiki, bila kubagua, utumishi kwa wote. Sitaharibu reputation, uadilifu na haki. Hata kama we ni mbaya na kurekebisha na haki. Mmekuwa mkinibeba vibaya na hivyo ndo staki. Nimechoka. I am human. Usiniite beast. Ukiniona huo unaona extrajudicial killings. Hujaitaka kujua my side of the story.
Asante balozi.
Waandishi magazeti unitafuta watasema mi ni mwizi, saa hiyo kwa mfuko sina hata 50 bob, but watacelebrate sana kupata ile kiki. Sina amani, mkononi silaha, nimejawa na worries. Rashawa na control traffic, mnaona nakaa desperate, mnaona nakaa shida. Ndio maana unataka kunihonga 50. Mi ni safara na kutreat kama VIP. Mbona mlikilia kilio changu ukisikii? Ndio maana nimeingilia ulevi, mnanisingizia mengi, mara sijui kupenda, nina mademu wengi, ati huwa navuta bangi. Ndio maana macho yangu yamebadilika rangi. Do you know huwa silali, nimeishi jangwani, changarawe, vumbi, mchana kutwa bila hata tone la maji. Nafanya yote ndio nikidhi mahitaji yangu na nchi iwe na amani, hapa ndani mpaka kule mpakani. Kama sio mimi basi mzalendo true ni mgani? Imagine hata sijui familia yangu iko vipi nyumbani, sijui kama nitawapata siku nitarudi. Je, tutaonana duniani ama watanipata mbinguni? Future iko the next minute. Nina maadui wengi, kuanzia kwa madhegi hadi kwa mapedi. Nimetengwa na kila mtu, hamnipendi. Na vile service imejawa na humane, handsome men and beautiful ladies. Ukihitaji usaidizi wao kila time wako ready. Sitanyamaza tena na kueleza ukweli. It's a high time tuanze kuappreciate wale karao wazuri with the same energy yenye huwa tunakemea wale warui. Hakuna mwenye ako above the law na crime haibagui. Endelea kunirushia mawe if at all uko holy. Kata ngozi yangu uone nitamwaga damu nyekundu. I am human, a son, a brother and a father.
Umefanya miaka ngapi?
13 years, sir. 13 years, sir.
13 years.
Yes, sir.
Naona bado wewe ni constable.
Yes, sir.
Commissioner General huyo akuwe corporal.
Thank you, sir. Thank you.
So ameanza hiyo shairi akiwa constable, amemaliza akiwa
No, the pin, sir. I believe it's time for my higher calling, sir. Thank you.